Mimi kwa jina naitwa Jeni Hosea Karabo, nakaa Mwendakulima, kijiji cha Mwendakulima Uyoa. Mimi nina tatizo moja, tatizo la mwili kuongezeka uzito sana. Nimekaa na mume wangu tangu mwaka 78, nikazaa naye watoto wawili, huyu wa tatu mwili ukaanza kujaa. Ulipoanza kujaa hivyo, kaendelea kujaa. Tulipofikisha watoto sita, mume wangu akaniacha, akanifukuza nitoke kwake kwa sababu mwili umezidi. Nimekuwa sasa sina msaada naye kwenda shambani na anahangaika hivyo hivyo. Sasa nikatoka nikawa nyumbani nakaa peke yangu. Nimekaa peke yangu, watoto wangu wakashindwa kuendelea na masomo kwa sababu tuliachana baba yake. Watoto wangu hawakusoma, japokuwa walikuwa na akili za kuweza kusoma. Hakuna hata mmoja aliyesoma. Huyu aliyetaka kusoma ni huyu wa mwisho, ndio alikuwa na akili nzuri, naye akaugua macho. Sasa hivi anasumbuka na macho mpaka leo. Kwa hiyo nikawa sina msaada wa kunisaidia kwa kweli. Hapa nilipo nahangaika. Kadri miaka inavyozidi kuendelea ndivyo ninavyozidi kupata shida. Na nilijaribu mwaka 2017 kwenda kwenye vipimo, nilikuwa bado naweza kidogo kupanda hata kwenye gari. Nilikwenda kupima makazi nikapata kilo 240, lakini tangu nimepima kilo 240 mwili umekuwa unaongezeka haraka haraka na uzito kuongezeka sana mpaka kufikia hali hii ndio siwezi kabisa kutembea, siwezi, nashindwa na kwenda na gongo kwa kujivuta sana. Natembea kwa gongo kwa kujivuta sana sana sana. Na hangaika, mguu unauma kwenye goti na kiuno kinauma sana. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu mnisaidie ili nipate hela ya kujaribu kununua dawa, tuone Mungu atanyosha mkono wake niweze kupata wepesi wa kutembea, kwa maana magonjwa mengine tofauti na mguu na kiuno ni hamna, ila tu mguu na kiuno, yani kutembea siwezi kabisa. Shida inayonisumbua sasa katika maisha yangu ya kukaa hapa nyumbani, nipo kwangu na kajukuu kangu kamoja ka kike ka umri wa miaka 10 ndo kanako nisaidia kupika, kuendea tukuni, kufata maji, nako ni kanafunzi. Sasa ndio utanikuta muda mwingi nimekaa bila kula, bila kunywa hata maji, kwa sababu ya kushindwa mwenyewe kujiweza kuinua kufata vile vitu. Nako ni saa 12 kako shule. Sasa ndio naomba Watanzania wenzangu mnisaidie ili niweze kupata huduma kwa ajili ya huu mwili unaonisumbua hivi. Labda tuombe Mungu naweza nikapata nafuu ya wepesi wa mwili kutembea, kwa sababu madawa yamesha kuwepo mengi, watu wengi wanapona, wengine wanakwenda India wakipata bahati, basi Mungu anaweza akasaidia, kwa sababu yeye Mungu hashindwi. Nilipokwenda hospitali kutibiwa Kitete, nilikutana na daktari wa pale, akaniambia ili huu mwili wangu upungue nikanunue dawa kwa Wachina TNS. Dawa hiyo waliniambia, nilipokutana na wale wa kuuza hiyo dawa wakaniambia gharama yake ni shilingi 450,000 ambazo ziko nje ya uwezo wangu, kwa kweli siwezi nikazipata. Nilipozikosa hizo dawa, ikabidi mimi nitoke kule tu nije nyumbani nikae. Nikakaa na wala ndo sinywi, na hiyo dawa ningeipata ningeinywa miaka 2 mfululizo, ndivyo walivyoniambia. Sasa hiyo dawa nikaikosa na wala hiyo hela sikuipata, mpaka sasa hivi naendelea kukaa tu hapa nyumbani. Kwa kweli mimi sijisikii tatizo lolote lile kwamba naumwa labda kifua, kichwa, nini, hapana. Isipokuwa tu kwenye nyonga za miguu na kiuno na mgongo ndio yanauma Sana na ngozi, nikigusa ngozi, hata kama mtoto akigusa ngozi yangu inatonesha kama kidonda. Tofauti na hapo mimi ni salama, maana njaa ni kama kawaida, yani kila kitu ni salama, isipokuwa tu mwili umejaa sana, ulivyovimba hivi ndio naumia. Yani ukinigusa tu hasa miguuni, ukinigusa naumia sana, na nyonga za magoti na kiuno na mgongo. Basi ombi langu kwa Watanzania wote, naomba msaada kwenu au ushauri kwa mtu yoyote anayeweza kunisaidia ili huu mwili wangu usizidi kuongezeka, kwa maana mwili unaongezeka kila siku na maumivu napata makali na hangaika sana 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 hapa kwenye nyonga ya mguu hasa, yani pamejaa pamefuru kiasi kwamba hata kupiga magoti nashindwa, kiunoni, mgongoni, naona ni kwa sababu ya kushinda nimekaa sielewi, au ndo ugonjwa wenyewe sijui. Na hapa nahangaika na mjukuu wangu ndo ananisaidia mpaka ameshaacha na kwenda shule kwa sababu ya kunihudumia. Familia yangu imenitenga kwa sababu ya kuwa mimi ni tegemezi, wao ndo walikuwa wanisaidia, sasa wameshachoka, wamenikimbia wote, nahangaika na kaka kajukuu kangu peke yetu. Kwa hiyo serikali yangu pamoja na wananchi kwa pamoja, naomba jamani, mwenye uwezo wa kunisaidia anisaidie kwa ajili ya huduma, nipate dawa. Mwenye kujua kwamba mimi unaweza ukafanya hivi ukapata wepesi, naomba mawazo yake yanisaidie ili na mimi nipate wepesi wa kufanya kazi mwenyewe.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.